Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Maisha yanavyozidi kwenda ndivyo teknolojia inazidi kukua na teknolojia inahitaji elimu. Sullivan Provost ni shule ya wavulana inayopatikana Kibaha mkoani Pwani. Inatangaza nafasi za masomo kwa kidato cha kwanza mpaka cha nne. Tunaendelea kupata maoni ya wadau wa soka kutoka hapa Temeke Mwembe Yanga, na tulikuahidi tutarudi tena baada ya fainali ya kwanza Benjamin Mkapa kuchezwa, Yanga kupoteza kwa mabao 2-1, tukasema tunarudi kwenye fainali ya pili baada ya kumalizika. Na jana kama ambacho umekiona kimetokea, Yanga amepata ushindi, lakini magoli mengi ambayo amefungwa Benjamin Mkapa ndio ambayo amemhukumu. Na maana yeye alipata bao moja kule ugenini, hapa alifungwa magoli mawili, lakini kwenye aggregate ilikuwa ni 2-2. Niko na shabiki wa Yanga hapa, atajitambulisha then tutaweza kupata maoni yake. Habari?
Mzuri.
Kwa majina ni nani?
Mimi naitwa Kasim Kinjala.
Wewe ni shabiki wa Yanga kindakindaki kabisa.
Mimi ni shabiki wa Yanga.
Leo mmekuwa mmekimbia sana. Nimefika hapa kawaida huwa nakuta mashabiki wengi wa Yanga, lakini leo kama wamekula kona hivi. Kwa mechi the unavyoiona, Yanga amepata ushindi lakini hajachukua kikombe. Unadhani kuna umuhimu wowote wa shabiki wa Yanga kukataa kuongea au kukimbia?
Hakuna umuhimu wa kukataa kuongea, labda mapokeo. Siku zote inapotokea issue kama hii inategemeana na mtu anaihandle vipi. Ushafahamu. Ukija kwenye matokeo yenyewe kiujumla, Yanga wamecheza, wameshinda hilo goli moja, ni wamelevo. Kimpira wamelevo ni 2-2. Mpira wetu wa Afrika bado uko chini, tunahitaji kujifunza Ulaya kila siku nini wanafanya. Kwa sababu Ulaya walikuwa na hilo goli kivuli, goli ambalo halina mfungaji, ndo goli ambalo Yanga limewafanya wakose kombe. Kwa sababu ukiuliza Yanga matokeo yao ya ujumla katika hizo mechi mbili, Benjamin Mkapa na kule, utakuja kuona zinaandikwa 2-2. Lakini kwa nini wao wanachukua kombe? Kwa sababu wamepata goli kivuli, kitu ambacho Ulaya waliona haiwezekani mtu avuje jasho halafu mtu apate favor tu ambayo haijulikani inatokea wapi. Ni mchezo wa wazi, unachezwa uwanjani, matokeo yanapatikana uwanjani, lakini linabebwa goli kwenye vichwa vya watu, linaenda kumpa mtu ushindi. Kwa hiyo kwangu mimi binafsi, shabiki wa Yanga, nayejua mpira, nafuatilia mpira Ulaya, nafuatilia mpira Afrika, naona easy tu, hatukufungwa sisi.
Sawa sawa. Kwa hiyo unasema kwamba goli la ugenini, goli lile la fikra kwako wewe labda kama ushauri lingetolewa.
Yaani goli kivuli, maana ugenini wao walipata 2-1. Yaani hakuna goli lingine isipokuwa hilo linaitwa goli kivuli. Ndio maana Ulaya walikaa wakajadili. Ushafahamu, kuna watu wanavuja jasho ndani ya dakika 180, huku 90 kule 90. Ukienda kwenye ubao huku 2-1 kule 1-0, unapata 2-2. Hili goli limetoka wapi? Ulaya wana akili za haraka za kuamua, wakaona hapa kuna watu wanateseka, wanatumia nguvu kubwa, alafu naleta goli ambalo halionekani. Leo hii ukijaribu kuuliza, ushafahamu, wale wamechukua kombe, goli lililosababisha wachukue kombe amefunga nani? Linapatikana hilo jibu? Linapatikana jibu
Jibu anasema 2-1 taifa.
kule?
Wewe endelea.
Issue ni kwamba 2-1 taifa, kule 1-0, goli ni 2-2. Hilo goli waliopata wao kombe limepatikana wapi? Kwa sababu Ulaya leo hii wamefuta iko kitu, na sisi mpira tunajifunza kutoka wapi? Ulaya.
Pia fainali zimechezwa mbili. Kama ukisema hivyo ina maana pia na hizi fainali mbili zilikuwa zitakiwi, zinatakiwa labda warekebishe nazo zifutwe. Iwe fainali moja tu ambayo inachezeka kila mtu yupo kwenye nchi yake.
Of course ndo, yani mimi naangalia tunacheza mpira Afrika, tunafanya mambo mengi, lakini sidhani kwa Afrika kama kuna kitu kipya kimetengenezwa alafu wazungu wakajifunza kutoka kwetu. Zaidi ya sisi, kila kitu tunatakiwa tujifunze kwa wazungu. Mpira wao ndo wameamua. Haya yote tunayopitia sisi mpaka hapa tulipo ni mambo ambayo yametokea Ulaya. Wao waliona fainali mbili hazifai, wana sababu zao, wakakansel hiyo kitu, wacheze neutral ground kwa sababu hakuna lawama zitazojitokeza. Labda nije kwenye mchezo wenyewe kwa ujumla.
Mchezo watu ulikuwa uko wazi, wameuona, na tunashukuru kidogo hivi vyombo vya habari vinapunguza yale mandhila ambayo yalikuwa yanajitokeza. Wakati fulani tulikuwa tunaweka redio, tumekusanyika hivi tunasikiliza mpira, timu zetu ziko huko nje. Yalikuwa anatokea mambo zaidi ya yale ambayo jana ameonekana. Wale ball boys wana mafundisho na kuna mtu anawasimamia. Kwani mpira ukitoka mpatie mchezaji arushe. Leo hii ndani ya uwanja mpira upo, ball boys wa pande ya kule anarusha mpira ndani ya uwanja, wa huku anarusha mpira ndani ya uwanja. Akiurusha kule, wakati nyinyi wachezaji wa timu pinzani mko huku, mtaufuata nyinyi kwenda kuutoa nje ule kule. Sio mchezaji wa kwao. Ni kitu ambacho kilikuwa kiko wazi. Haya, njoo kwenye pointi ya pili. Mpira umesimama kwa kupiga mafataki kujaza moshi uwanjani. Kwa mfano kipindi cha kwanza, kipindi cha pili, goli la Diarra, wamepiga moshi mwingi sana. Lengo ilikuwa wao walikuwa wanataki wakati huo kumpoteza mabao ya golikipa endapo likipigwa shuti lisionekane, ama ifanywe tackling ya aina yoyote ile, hata ikiwa clear tackling ionekane foul ya penalty. Yaani pale mafataki yanapigwa kwa kuwapoteza watu aina mbili, golikipa, referee. Unaweza usione tukio vizuri, ushafahamu. Hapa umpira ukiufanyia tathmini ya kweli, utaona umpira umechezwa dakika 80 kama sio 75, dakika 10 zimeliwa. Fataki la pili linalopigwa golini kwa Diarra, mpira ulisimama dakika ya 86. Umeelewa? Dakika ya 84. Baada ya kupigwa ile fataki walililei kama dakika 3. Then wakaruhusu mchezo uendelee. Mchezo wakati unaendelea tayari dakika 90 zinasoma. Maana mimi naangalia ule mpira. Ushafahamu? Naongea kitu ambacho nimekiona. Wakati mpira umeruhusiwa kuendelea, dakika moja mbele refari msaidizi akasimama na kibango kuonesha anarecover dakika zilizopotea uwanjani ni 6. Sasa mpira ulisimama dakika 84 baada ya kupigwa fataki golini kwa Diarra. Unakumbuka hiyo? Kaangalia hiyo mechi. Dakika 84 mpira unasimama, kuna dakika 6. Mtu analikava dakika zilizopotea, analikava hizi dakika 6. Hiyo mipira ya ball boys, mafataki ya kipindi cha kwanza na mambo mengi yaliyojitokeza kurelay na kuanguka ni vipi? Hapa angalau refari aliweza kubalance ya kuongeza dakika 10 kwa ajili ya upendeleo, labda wenyeji wapate kusawazisha. Aliweza kufanya haki, lakini jana hapakuwa na haki. Mimi nahesabu mpira ulichezwa dakika 80, na pia mimi sipati maumivu sana kama shabiki wa Yanga. Nadhani Yanga wamecheza vizuri, wamepambana. Tumeshindwa kufanya hiyo kitu hapa kuumaliza mchezo kwa sababu mbalimbali. Sababu zingine kimsingi huwezi ukaziongea kwenye vyombo vya habari kwa sababu hata serikali hawaamini mambo ya kishirikina, lakini sisi tunaamini yapo. Umeona? Kama watu wanasimama na kusema kabisa tuliwasaidia makusudi ili tuwakomoe, na sababu zao wanazitoa, lakini iko kitu mimi naona hakina haja. Ushafahamu? Still mimi naangalia sana mpira, na mimi naangalia mpira na compare na Ulaya. Mimi siangalii tu kwa sababu mimi ni Yanga nikaangalia mechi yangu ya Yanga, au mimi Simba. Mimi Simba akicheza naenda, wakicheza Yanga naenda, na mechi za Ulaya nakwenda, najionea na najifunza mambo mengi.
Kuna mashabiki wengi sana wanalalamika kama wewe tena mitandaoni kwenye peji ya CAF kusema kwamba hakuna kilichofanyika, nyie CAF ni siku zote mko na Waarabu. Waarabu wenyewe wanajibu kashtakini FIFA. Wewe unapopata comment kama hiyo unachukuliaje?
Mimi nawasapoti wanaolalamika kwa sababu moja. Hata South Africa waliwahi kulalamika hii issue. Nadhani kama sikosei Mamelodi walisema hiki chama sehemu ambayo kipo, umeona bado ni chama ambacho kinawafeva hawa watu weupe wa Arabu, ushafahamu Kwa sababu matukio mengi kama haya yaliyojitokeza jana na ukirudi huko nyuma yanajitokeza kwa hawa hawa, ushafahamu Labda kwa sababu wao inaonekana ndo wafadhili wa iko chama, waanzilishi, kwa sababu waanzilishi wa hiyo plani ni wao wa Egypt, lakini ukanda wao wote Waarabu mara nyingi huwa wako kwenye kitu kimoja, ushafahamu. Hawaangalii kama sisi hapa, akija mgeni una muhendo. Waarabu leo hii wanacheza kwa tabu sana, wakijiona wapweke wakiwa South Africa. Yaani hawapati shabiki mweusi hata mtu mmoja, kwa sababu wenzetu wanajitambua. Kwani hawa sisi hawatupendi ngozi na sisi hatuwataki kabisa. Lakini kwenye vinchi vingine hivi ndo kama hivyo, akija hapa anapata mashabiki, wanapata msaada wa aina mbalimbali.
Kila utachofanya wewe basi yule pale anasaidiwa, tena anasaidiwa na mwenzio. Lakini wao sisi wanaishi na sisi ni kama watumwa. Ehe, hawakubali kabisa yani kudhalilika. Hata jana wamefungwa imewauma, japo wamechukua kombe, lakini matokeo aliyobeba ni goli kivuli ambalo alionekani. Ulaya amekanseli, uwezi ukavuja jasho alafu mtu anapewa ushindi kwa goli lisiloonekana.
Umeutazama mpira, ulikuwa kwenye momenti gani kuona wanapata penalty na golikipa Djigui Diarra anaenda kusave ile penalty?
Mpira kwanza, penalty ilikuwa ni sawa kwa upande wa Yanga ambayo aliitengeneza, alipiga tackling, bahati mbaya yule striker alishachopu mpira akaenda kukutana na mguu wa forward. Ile ilikuwa penalty clear kwao na hata ya kwetu. Tunamsifu tu Diarra, amefanya kazi mzuri, amesave. Umeona bwana, labda tu kwenye timu mzima ilivyocheza pengine huwezi ukatoa lawama sana, kwa sababu wanasema kocha anatakiwa aheshimiwe, lakini muda mwingi sana ilikuwa aingize watu ambao wanaweza kuwapress wale. Kwa mfano Morocco, naona hizi mechi mbili hakutaka kumtumia, lakini ni mtu ambaye anaweza sana kuwataki watu akawa na shida. Kuna mchambuzi mmoja wanamwita Mbwanduke, mimi nafuatilia, alizungumza kabla ya huu mchezo na nikajaribu kuangalia hicho kitu. Alisema hawa jamaa wazuri kweli, lakini defense yao kama unaitaki, yani ni ya watu ambao wana tension ndogo kabisa kwenye kuokoa, anabutua ovyo. Jana niliona hivyo vitu. Ile cross ya Juma Shabani ikasababisha penalty, ilipigwa tena mpira mwingine mwingi ukadunda ukaingia hapo ndani. Yaani beki alihangaika sana akaupiga ovyo ukaenda ukawa kona. Kwa maana hiyo kulikuwa na upunguaji wa mashambulizi ya moja kwa moja. Lakini kama Yanga walivyocheza walivyoanza, wangejilipua moja kwa moja, wings zote mbili zinafanya kazi. Wale jamaa jana kule kule kwao, kwa sababu mimi nasema navyoangaliaga mechi za Yanga hizi zote hizi na wapinzani wao, naangalia mechi zao, najua huyu akitoka hapa atacheza na nani, naangalia alafu najaribu kubalance. Hii hapa jana watu wapo na wanakumbuka, niliwaambia Yanga kwa timu ile haiwezi kumfunga tu home and away, kwa sababu tu wamefanikiwa hapa. Mimi nazungumzia kwa tatizo la siku ya uwanja. Hayo mambo ya kishirikina tuache pembeni, tuongee mpira kama mpira. Hapa Yanga walishindwa kucheza mpira kwa sababu Yanga mara nyingi sana wameingia kwenye falsafa ya kucheza mpira chini. Ushafahamu, siku ile mvua kutwa nzima ikawa gharimu, lakini kule Yanga watacheza mpira, watachukua ubingwa wao endapo tu watadefense matokeo yaliyotokea hapa, na ndio kitu ambacho kimetokea. Kuna watu wengi hiyo kitu niliwaambia na wanakumbuka, kwani wanaweza akafungwa au ikatoka neutral, lakini kama atafanikiwa kuchukua ubingwa wa MC Alger ni kutokana na matokeo yaliyotokea Benjamin Mkapa. Hawawezi kutengeneza matokeo mapya kwao, hawana timu ya design hiyo ya kutisha, ni watu wa kawaida tu.
Neno la mwisho kwa wanayanga wenzako ambao wanakutazama sasa hivi.
Neno la mwisho mimi nasema siwezi kwa nikaishauri nafsi ya mtu namna gani anapokea maumivu ambayo yamejitokeza jana, lakini mimi binafsi nimeridhika kwa timu ambayo ipo. Inahitaji marekebisho kidogo, kwa sababu hata wenzetu namna wanajenga timu hawajengi kwa kubomoa ukaleta wapya. Kuna wachezaji wachache tu naona wana msaada mdogo, lakini timu imecheza vizuri na imani na timu ilipofika, ukisikia neno linasemwa haumo, kuna mashindano bado yanaendelea, lakini nia na madhumuni siku zote ni unatoka mwanzo wa mashindano ufike mwisho wa mashindano, ushafahamu. Lakini mwisho wa mashindano mnafika wawili, kwa sababu sio mbio, kwani anakimbia mtu mmoja utaovertake peke yako. Ilikuwa ni fainali ya watu wawili, Waarabu wamewini. Tunashukuru Mwenyezi Mungu, timu yetu ukizungumzia kwenye malengo, kwanza wakati wanaingia klabu bingwa alitangaza injinia, tunahitaji tuingie kwenye makundi. Walivyoteleza na Al Hilal Omdurman wakarudi huku wapi? Wakarudi shirikisho. Shirikisho wakasema tutajitahidi huku tufike angalau nusu fainali, lakini malengo yamepita, wakafika fainali. Stili wanahitaji pongezi.
Sawa sawa. Hapo ukisema kwenye malengo hapo mwakani kuna mashabiki wa Yanga hawatoelewa wakiona wametoka hatua ya robo finali, kwa sababu mategemeo yao sasa hivi ni kwenda fainali tena kutokana na timu ilipofikia.
Si kweli. Kwa sababu gani? Kwanza, kwa nini hawatoelewa kitu ambacho bado hakipo? Kwa sababu bado mashindano hayo mpaka yapangwe, na mwakani Yanga anaanzia huko kwa klabu bingwa. Tutaona wataandaa vipi timu na watasema priority yao, bwana, sisi mwaka huu tunaenda kucheza klabu bingwa, tunataka at least tufike hata robo, kwa sababu hana haki kiongozi wa Yanga au wana Yanga kusema klabu bingwa tukiingia tunaitafuta robo, kwa sababu hiyo robo bado hawajawahi kufika kwa muda mrefu sana. Umeona eh? Hawezi wakasema tunaingia klabu bingwa tunataka kucheza fainali. Hayo itakuwa ni maneno tu.
Asante sana kwa maoni yako.
Lakini kuna mzungumzaji aliyopita, namalizia kidogo, alizungumzia kuhusu msaada wa Feisal. Feisal hatumchukii binafsi mimi. Feisal ni mchezaji mzuri, lakini Feisal amejichanganya mwenyewe, lakini si sababu ya Yanga kuluzi fainali. Hiyo mimi naikataa, kama ambavyo alitoka hapa mzungumzaji. Feisal mechi ya mwisho kucheza ni alicheza ni kama sikosei, alicheza mechi ya Al Hilal Omdurman wakati Yanga inacheza klabu bingwa. Baada ya hapo Yanga ilirudi hapa ikaenda kucheza mechi ya ligi nadhani Mbeya na IF. Tukafungwa 2-1, ndo wanaivunja ile unbeaten ya Yanga wale IF. Baada ya kurudi hapa Yanga nadhani ilikuwa na taratibu ya kucheza mechi na Azamu, wakawa wanaingia kambini. Feisal siku hiyo hiyo jioni au siku ya pili alitoka akaondoka zake. Yanga bado hajaanza kucheza mechi ya shirikisho hata hii moja. Yanga wameingia kwenye mashindano ya shirikisho, Feisal hayupo mpaka hapo alipofika fainali. Pengo lake lipo kwa kiasi kidogo sana, kwa sababu pengine walikuwa na mchango balance na wachezaji ambao wapo. Yeye asingeweza kufanya Yanga ichukue fainali, ichukue kombe, kwa sababu hata hao wachezaji walioisaidia Yanga kufika hapo walimkuta Feisal. Kama Feisal ndo sababu walimkuta, je, alisaidia timu kufika wapi? Ina maana kwanza kwenye timu kuna kitu unit. Huwezi ukamzungumzia mtu mmoja ndo muhimu sana. Hapana, haiko hivyo. Mpira inatakiwa watu waunganike, timu itengenezwe, wacheze mpira kwa ushirikiano, lakini huwezi kusema oh, Feisal angekuwepo. No, hiyo sio sababu.
Nimeuelewa maoni yako. Maisha yanavyozidi kwenda ndivyo teknolojia inazidi kukua, na teknolojia inahitaji elimu. Sullivan Provost ni shule ya wavulana inayopatikana Kibaha mkoani Pwani. Inatangaza nafasi za masomo kwa kidato cha kwanza mpaka cha nne. Tuna walimu wenye weledi wanaofundisha masomo yote kwa lugha zote. Elimu ya michezo mbalimbali pia inapatikana. Tunamjenga mwanafunzi kwenye masomo ya ziada ili kumpa ujuzi wa kujiajiri. Tupigie simu namba 0754210812 na 0715210812 au tembelea tovuti ya www.sullivanprovostschools.ac.tz.